Ndoto ya mshambuliaji wa Simba na Taifa Stars Kibu Denis kucheza soka la kulipwa Marekani inakaribia kutimia baada ya klabu ya Nashville kumwongezea wiki ya majaribio kutokana na kile kinachoelezwa ni kivutio cha makocha wa kikosi hicho. Taarifa kutoka vyanzo vya karibu na mchezaji huyo Kibu ambaye yuko Marekani tangu mwisho wa mwezi Juni alikuwa amepewa wiki mbili za awali za kuonyesha uwezo wake, lakini hata hivyo baada ya kipindi hicho kukamilika, uongozi wa Nashville Sport Club inayoshiriki ligi kuu Marekani umevutiwa na mwenendo wake na kuamua kumwongezea wiki nyingine ya tathmini ya kiufundi. Na nukuu ambacho kiliweza kusemwa, Kibu anapambana kweli kweli, alisema mmoja wa watu wa karibu na nyota huyo aliyeko jijini Nashville. Hapa soka sio lele mama, wachezaji wapo wengi, ushindani ni mkubwa, lakini mpaka kumpa wiki ya tatu ina maana ana kitu cha ziada. Mwisho wa kunukuu. Klabu hiyo inayoshika nafasi ya pili kwenye kundi la mashariki katika ligi kuu ya Marekani imekuwa na mpango wa kuimarisha kikosi chake hasa upande wa winga kwenye kasi na mwenye kasi na uwezo wa kucheza namba 7 na 11 ambayo Kibu anaweza kucheza kwa ufanisi mkubwa. Na chanzo cha kuaminika kutoka Marekani kilinukuliwa kutoka gazeti moja ambapo kinasema hivi: majaribio yanayofanyika na kikosi cha pili, lakini waamuzi ni benchi kuu la ufundi. Walianza na wachezaji watano, baada ya wiki mbili watatu walikatwa. Kibu na kijana mmoja kutoka Brazil ndio waliobaki na kuongezewa muda kwa sababu walionyesha kitu. Mwisho wa kunukuu. Kwa upande mwingine, taarifa kutoka Simba zinaeleza iwapo Kibu atafaulu majaribio hayo, Nashville italazimika kuwasilisha ofa rasmi ya kumnunua mchezaji huyo ambaye bado ana mkataba na wekundu wa Msimbazi Simba hadi mwishoni mwa msimu ujao. Katika mazungumzo ya awali, kocha wa kikosi cha pili cha Nashville Michael Sien ambaye ni msaidizi wa kikosi cha kwanza alieleza kuvutiwa na ubora wa Kibu katika kupiga pasi, kasi pamoja na uwezo wa kumiliki mpira katika pressure. Hiyo ndiyo sababu inayoelezwa kumtazama kwa karibu zaidi na mdau wa soka wa Tanzania anayeishi mjini Nashville Abdalla Karim. Amenukuliwa na gazeti moja akisema pia Waafrika wako wachache kwenye kikosi hiki. Kibu ana nafasi nzuri sana kama akijituma wiki hii, naamini anaweza kumsajili. Hii timu ina uwezo mkubwa kifedha. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo tuweze kutarajia Kibu kuweza kucheza soka lingine la nje na kuweza pia kuonyesha na kuweza kung'ara katika soka lake, japo hatujajua kwamba Simba wataweza kumhitaji kwa sababu wako pia katika nafasi ya kuweza kumhitaji. Tunaona msimu uliopita aliweza kutambulishwa ikiwa na uhitaji sana mkubwa wa mchezaji huyu Kibu Denis kutokana na ubora wa kikosi alionao katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine weza kaleta jambo la ajabu kwa kuweza kufanya vizuri. Tunaona kama Samatta mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri, lakini tukiachana na Samatta tunaweza kuona Msuva pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo tuweze kutarajia pia na Kibu Denis na yeye pia ataweza kuonyesha ubora ambao ni mzuri na kuweza kuwakilisha vema soka la Tanzania na kuweza kuonyesha pia wachezaji kutoka Tanzania wanaweza kufanya vizuri hata mbele kulingana na kile ambacho anaweza kukifanya huko alipo. Kwa hiyo mazoezi yanaendelea vizuri, wiki tatu tayari. Huenda akirudi sasa ni makubaliano juu yake yeye na Simba, na Simba waweze kuzungumza na hiyo timu waweze kupata fedha, waweze kutoa fedha kwa ajili ya Simba kumuuza mchezaji huyo. Labda huenda Simba akaweza kujipatia nafasi ya kupata fedha na kuzidi kuweza kuendelea kusajili vitu ambavyo ni vizuri, tukitegemea kwamba Simba nao wana kiu ya kuweza kushusha vyuma kweli kweli kuelekea msimu ujao. Sasa tukiachana na taarifa hiyo, tunakwenda kuhusiana na story ya Chama kwenda Azam pamoja na Feitoto kuweza kunyanyua virago vyake na kuweza kuondoka. Tunaona Faisal amekuwa akikazia kwelikweli kuweza kuondoka, hatujajua ni sababu ni ipi, lakini amekuwa akizungumza sana, lakini viongozi nao wanazungumza naye hakikisha kwamba anabaki na kusalia katika kikosi cha Azam kwa sababu kocha Benki naye anatamani aweze kubaki ili aweze pia kuleta matokeo ambayo ni mazuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa nikusogezee habari hii hapa ambapo Wakati Azam FC ikimpigia hesabu aliyekuwa kiungo mshambuliaji wa Yanga Clatous Chota Chama, ikiwa ni pendekezo pia la kocha wa timu hiyo Florent Ibenge. Kikosi hicho kinakabiliwa na ushindani kutoka kwa Zesco United ya Zambia inayomhitaji. Nyota huyo aliyechezea timu mbalimbali akiwemo Ittihad Alexandria ya Misri, Lusaka Dynamos FC ya Zambia, Simba Tanzania na RS Berkane ya Morocco. Kwa sasa ni mchezaji huru baada ya mkataba wake na Yanga kufika tamati. Chama aliyejiunga Julai 1, 2024 kwa mkataba wa mwaka mmoja baada ya kuachana na Simba, inadaiwa ameshindwa pia kuongeza mwingine na mabingwa hao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo yupo huru kutafuta changamoto mpya ambayo ataweza kuhakikisha kwamba anakimbizana nayo vyema kabisa. Wakati haya yakiendelea, chanzo cha ndani kutoka Azam kimesema kuwa Chama ni miongoni mwa nyota wanaohitajika kwa ajili ya kuongeza nguvu, ingawa dili hilo bado halijakamilika, na sasa Zesco United imeingilia kati ikimhitaji pia. Na nukuu kile ambacho kiliweza kuzungumzwa. Baada ya Azam kuona kuna nafasi ya kumpata, ilianza mazungumzo haraka na management yake. Wanaamini ni mchezaji mzoefu na mkubwa atakayewasaidia sana hasa katika michuano ya ndani na ile ya kimataifa kwa msimu ujao. Mwisho kunukuu, kilisema chanzo kimoja. Na chanzo hicho pia kilidokeza Chama anaonekana ni mtu sahihi anayeweza kuvaa viatu vya kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Feisal Feitoto, ambaye bado hatima yake ya kubakia au kuondoka kikosini humo haijakamilika hadi sasa. Kwa hiyo viongozi wamechoka na suala la Feisal, na kinachofanyika kwa sasa wao wapo tayari mkataba wake wa mwaka mmoja uishe ili aondoke bure kuliko kuendelea kumzungumzia yeye kila siku. Ndio maana wanamwangalia Chama zaidi. Kiliweza pia kuzungumza chanzo hicho kuhusiana na Feisal. Na hata hivyo, wakati Azam ikipiga hesabu hizo, Zesco United ambayo mchezaji huyo aliwahi kuitumikia mwaka 2013 hadi 17 akitokea Nchanga Rangers FC ya Zambia, inadaiwa pia inamhitaji kumrejesha na mazungumzo yanaendelea vizuri. Na msimu uliomalizika 2024 2025, Chama amehusika katika mabao 9 ya ligi kuu bara baada ya kufunga 6 na kuasisti matatu, huku akiwa sehemu ya kikosi cha Yanga kilichotwaa mataji matano msimu huo ambayo ni kombe la Toyota, ngao ya jamii, kombe la Muungano, kombe la ligi kuu soka Tanzania bara na kombe la shirikisho FA. Moja kwa moja nieleza kushiriki katika vyanzo hivyo ambavyo nimeweza kuvitaja mataji hayo. Aliweza pia kushiriki vyema kwenye mataji hayo ambayo nimeweza kukutajia hapo moja kwa moja. Kwa hiyo ni nafasi ya Chama kuweza kutafuta naye changamoto nyingine ya soka kuweza kuendelea kukipiga na kuwakilisha vyema kabisa nchini kwao kule Zambia. Kwa hivyo moja kwa moja nimesema nikujuze wewe mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima, nikutakia wakati mwema, bye bye.